Kwa jina naitwa KP Mjomba, hilo jina la kazi, lakini jina langu halisi naitwa Rajab, ni meneja wa burudani Dar Life iliyopo Mbagala. Tumewaita leo kwa sababu moja tu, tuna show kubwa ambayo kwa jina inaitwa Bounce Vibe Festival ambayo tumeshirikiana Dar Life na LBM Entertainment. Kwa hiyo karibuni sana. Matumaini yetu kwamba habari zitawafikia wananchi na hatimaye kuijaza Dar Life. Show yetu inaunganisha wasanii sita. Tunaye Mr Blue, tunaye dada yetu hapa Mobetto, vile vile tutakuwa naye Mzee wa Bwax, Izeman pamoja na mpiga matarumbeta maarufu Kiroboto. Show yetu inaitwa Bonsi.
Mimi kwa majina naitwa Victor Kaduma na ni Head of Operations LBM Entertainment, ambao ndio waandaaji wa Bonsi Vibe Festival. Bonsi Vibe kidogo ni neno ambalo ni geni kwa watu wengi, lakini Bonsi maana yake ni Bongo Flava na Singeli. Kwa hiyo hili ni tamasha ambalo litakuwa linahusisha wasanii ambao wanafanya Bongo Flava na Singeli peke yake, na linaanzishwa ili tamasha kwa hususani lengo kubwa la kuinua culture au kuinua utamaduni wa Kitanzania zaidi. Kwa maana hiyo show yetu hii itakuwa inapiga miziki ya bongo peke yake. Ndio utofauti wa show yetu hii na show nyingine. Itakuwa ni Bongo Flava peke yake, maana Bongo Flava na Singeli tu. So ndio maana tutakuwa tuna Mr Blue hapa kabisa, tutakuwa na Hamisa Mobetto hapa, tutakuwepo na Chidi Benz, naona pia alimsahau, tutakuwa na Mzee wa Bwax, tutakuwepo na Easyman na tutakuwepo na Kiroboto the OG wa Matarumbeta. Kwa hiyo ukiangalia vizuri ni kwamba tuna package nzima, yaani tuna package nzima ya nini? Ya Bongo Flava na Singeli. Kila kitu tunacho. So mimi nachowaomba wananchi muweze kufika siku hiyo, itakuwa ni bonge moja la festival. Na ninaamini na nina uhakika kwa siku hiyo ya Eid hakuna show kali hapa mjini kama Bonsi. Mimi na uhakika mpaka sasa hivi. Na uhakika wa asilimia zote. Kwa hiyo watu waje kupata burudani.
Cha msingi ni kwamba tunaomba watu wafike pale kwa wingi. Kiingilio shilingi 5,000, sio hela nyingi kabisa. Tutakuwa na mengi pale, au sio? Na mimi nitapata nafasi ya kutambulisha kundi langu pale Micharazo. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri kwa watu ambao wanapenda rap, vijana ambao wanapenda rap. Itakuwa ni vyema wakijitokeza pale, kwa sababu tutapata nafasi ya kuchagua baadhi ya talents ambazo zitakuwepo pale, watakuwa wameperform mwanzo kabla yetu.
Watu wote wakaribie to enjoy, kwa sababu the main point ya kuperform ama kutoa burudani ni kila mtu aburudike kwa namna yake. Kwa kila mtu anakaribishwa, kiingilio ni buku 5 tu.
Content nzima ni Bongo Flava na Singeli. Kwa katika upande wa Bongo Flava tulijaribu kusupport baadhi ya wasanii ambao tunaangalia kwanza wana influence Tanzania na nje pia. Ukimwangalia Mr Blue ni mtu ambaye ana fan base kubwa Tanzania, East Africa na Africa pia. Ukimwangalia Hamisa Mobetto ni mtu ambaye ana fan base kubwa Tanzania, East Africa na Africa. Ukijaribu kuangalia Bounce, sio Tanzania tu. Bounce imebeba content ya Afrika. Japokuwa Tanzania sisi ndo tuna ile culture ya Bongo Flava na Singeli, tunataka tuikuze kuipeleka nje kwa kupitia kwa wasanii wetu ambao pia wana fan base kubwa, tunaweza kuwabeba. Ndio maana tukajaribu kumsupport Hamisa na Mr Blue.